Picha au kuna dhana inayojengeka ya mtoto wa kike akitaka kusaidiwa basi lazima kuna kitu fulani kitoke, na kwa watoto wa kike huwa wanatumiwa sana kimwili. Kwa kweli kuwaje?
Ukweli mimi sasa hivi hata nikisimama nikisema kuna changamoto kubwa sana ambayo nimeipitia ambayo ikanifanya mpaka labda nirudi nyuma na kushindwa kupambana, hiyo nitakuwa ni uongo.
Shemeji yuko wapi?
Shemeji hayupo.
Yuko kazini?
Hapana, yani hayupo. Hayupo kabisa, hayupo.
Wakati unaingia EFM ukapita kidogo muda kidogo ukaletewa pale nani Binti Suleiman Mwanaidi. Waswahili wanasema akufukuzaya kwambii toka. Sisi tunasema huku kwenye uandishi huku tunasema ukiona umeletewa mtu kwenye position yako unatakiwa upige jaramba, ujiandae na lolote linaweza likatokea. Hukuwa na wasiwasi ujio wa Mwanaidi kwenye kipindi cha Sports na HQ?
Hapana.
Hukuwa na wasiwasi huo? Kwa nini hukuwa na wasiwasi huo?
Kwa sababu wote ni wafanyakazi. Kwa sababu wote ni wafanyakazi. Yeah.
Okay.
Na obviously ikitokea timu inaongezeka inakuwa ni faraja pia. Yeah. Kwa hiyo sio tu kwa sababu ya watoto wa, I mean wanawake tunakutana sehemu moja, lakini pia kila mmoja na nafasi yake.
Okay.
Unajua leo hii huwezi ukasema mimi labda naweza nikawa sawa na Priska, naweza nikawa sawa na Mwanaidi, naweza nikawa sawa sijui na Fatma na nani na nani na nani, na wote ambao wanafanya hizi kazi. Kila mtu atakuwa tu ana kitu chake.
Okay.
Yaani ndio iko hivyo. Kwa hiyo hata ukisema labda ufurahie, yani haiwezi kubadilisha chochote. As long as mko pale mnafanya kazi, mnashirikiana, maisha yanaenda.
Okay.
Sasa utawaachia waja wazungumze wanayoyajua. And then mwisho wa siku nyinyi mnaangalia yenu, maisha yanaenda. Hivyo tu.
Okay. Ndivyo tu basi.
Yeah, hivyo tu. Yaani ukisema kwenye maisha uwafuatishe waja, unapotea.
Okay.
Yeah, yani wewe simamia kile ambacho unakiamini. Hata zikija changamoto za aina gani, wewe amini tu kwamba hii ni changamoto imekuja kwenye maisha, napaswa kufanya hivi na hivi na hivi. Yeah, au ili nijaribu, ili yani vyovyote vile, lakini hakikisha hautoki kwenye mstari. Na uzuri ni kwamba mtu huwezi kujiamini sana, lakini ukishajua ni nini ambacho uko nacho. Mimi huwa naamini katika hilo. Yaani kwamba mtu kishaamini tu mimi nina kitu hiki, mwingine hawezi kuwa nacho kama mimi ambacho niko nacho.
Kabisa.
Yes, yeye ana kitu chake cha ziada na mimi nacho cha ziada. Tukiviunganisha unaweza kupata kitu bora zaidi. Maisha yanaenda basi.
Alikuleta Maulid Kitenge EFM, baadaye akakuacha pale, akaondoka akaenda Wasafi. Hukupata muda wa kukaa naye na kuanza kumuuliza kwa nini umeondoka?
Hayo ni maisha ya mtu.
Okay.
Maisha ya mtu. Na kwenye kazi yani hiyo ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu sio mara ya kwanza unajua kuondoka na kurudi. Kwa yani ni kitu ambacho yani ni cha kawaida kwenye maisha.
Okay.
Yeah, yani ikitokea nafasi umepata unataka kwenda kupata changamoto mpya, you just go. Yani wewe nenda tu. Usiangalie mara mbili kwa sababu sasa hivi bana maisha kila mmoja ana mawazo yake, mtu ana malengo yake, anataka kuyafikia. Kama unaona malengo haya huwezi kuyapata EFM, mtayapata Kishamba Media. Takuja Kishamba Media. Kama mtu unaona maisha yangu mimi yanaweza yakafanikiwa zaidi nikiwa sehemu fulani, nenda fuata kile unachokiamini na unachokitaka kwa wakati huo. Na watu sasa hivi wanaangalia hulu tu. Kama mzigo.
Kama mzigo upo.
Natoa ofa. Yaani kama Priska, nani Priska, yes, Kishamba. Kishamba Media akiona kwamba Tunu atanifaa hapa, ana mzigo wa kutosha. Mfikisheni salamu. Mwambie nipo available. Tutakaa mezani tutajadiliana vizuri.
Mi toka nimekujua unaonekana saizi unalipwa hela nyingi sana EFM.
Mpunga tu. Hayo ni mambo binafsi, of course. Mtu huwezi kuelezea. Unajua bwana, pesa nyingi ni shilingi ngapi?
Hiyo hiyo unayofikiria wewe.
Yaani wewe unayoifikiria sasa, kama ambavyo unaniambia mimi ninayoifikiria. Yaani hiyo kwako ni pesa nyingi na kwangu ni pesa nyingi.
Okay.
Kwa hiyo mtu unaweza kumwambia sasa hivi analipwa milioni 10 akaona pia ndogo. Yeah, kwa hiyo mimi naweza nikawa nachukua 400,000 lakini kwangu ni kubwa. Yaani ndo ninayoipata hiyo. Yaani kwa wanasema Mtu anaenda na sijui hata naweza nikatumia neno gani ukanielewa. Yaani unaenda na kitu ambacho uko nacho kwa wakati huo. Yaani kama beat yani ya wimbo fulani hivi. So unatakiwa uende na beat.
Yes.
Yes. Kwa hiyo yani unatakiwa uende na hiyo rhythm. Yani ilivyo unaenda nayo. Kwa hiyo ni ukubwa wa pesa ni mtu unavyoichukulia na thamani yako kwa wakati huo na kazi pia unazozifanya au unayoifanya. Kwa hiyo yeah. Kama watu wanaona anapata hela nyingi au ndo umesikia umesema?
Mimi ninavyokuona sijasikia kwa mtu, maanake nisije nikasingizia nafsi za watu.
Au unavyoniona wala okay. Okay. Yaani umehisi.
Ninavyohisi kwa sababu unajishughulisha na shughuli gani nje ya hii kazi inayokuingizia kipato?
Basi na iwe kheri.
Maana yake ngoja niweke sawa.
No, ni kazi yangu hii inayoifanya. Mimi sina kazi nyingine.
Ni hii.
Yeah.
Okay. Ndio ambayo inakufanya kila baada ya miezi mitatu uwe na gari jipya.
Yaani ndo kumbe ndo ulikuwa unaenda huko. Yaani huko kwingine umezunguka.
Eh?
Au ni kazi yangu hii inayoifanya. Mimi sina kazi nyingine inayoifanya. Yeah.
Okay.
Yeah. Hivi gari ni kitu cha kukosa kweli kama mtu kweli una plan. Yeah.
Inategemea na aina ya gari.
Okay. Sawa. Lakini siku hizi kuna mpaka mikopo au hujui hilo?
Haiwezekani. Kwa gari unazotembelea wewe haiwezekani ukawa umekopa.
Kuna biashara za magari, mtu unaweza kuwa anatembelea gari hili, kesho umeliuza, umechukua hivyo, biashara zinaendelea.
Okay.
Yeah.
Hongera.
Mjini hapa.
Hongera sana kwa mafanikio.
Asante. Ila bado hatujafikia hayo mafanikio unayosema wewe, bado mimi sijafikia kusema kweli.
We
Bado najitafuta.
ndoto yako ni nini hapo? Kitu gani unachokitafuta sasa hivi?
Bado, yani mimi sasa kusema eti nimeridhika na maisha nilokuwa nayo, hiyo itakuwa ni uongo, yani big time, uongo mkubwa sana.
Okay.
Mimi bado najitafuta. Yeah. Yani siku nikijipata nitawaambia kwamba yes, yani sasa hivi nimejipata. Ila kwa sasa hivi bado.
No.
Yeah. Namuomba Mwenyezi Mungu nifikie pale ambako nakutaka zaidi.
Okay.
Yeah.
Huko EFM mara ya kwanza unaingia ulikutana pale na wakongwe pale. Kutana pale wakina Jemedari, kutana na kina amekuta eh?
Jemedari amenikuta. Yeah.
Mkutana pale na kina nani, Maestro Tenge.
Maestro, Kitenge, yeah. Yaani kwa wale ambao wamekaa kwenye tasnia muda mrefu nadhani ni hao.
Okay. Ulipitia changamoto zipi kufanya kazi na wakongwe ambao mpira yani wao wanaujua in and out? Yani
Mwanzo ndio ilikuwa inanisumbua. Kama nilivyosema awali, ilikuwa unaenda kwenye media ambayo ndio imeanza, sawa? Lakini unakutana na watu ambao ni wakubwa, na wale walivyonipokea ni ile kusema kwamba huyu mtu hajui. Sawa, kuna baadhi ya vitu hajui.
Na walikupokea kwamba hujui.
Yes, yani kwamba kuna vitu hajui. Ana sauti nzuri sawa, lakini kuna baadhi ya vitu hajui.
Hajui.
Kwa hiyo tutaenda naye, tutamfundisha mpaka atakaa sawa. Kwa hiyo katika hii miaka 8 tunayoizungumza au let's say miaka 5, sawa? Vyovyote vile ambavyo tutaiweka, nimepata darasa kubwa sana kiukweli ambalo naendelea kulipata mpaka sasa, kwa sababu bado tunaendelea kufanya kazi na wakongwe.
Okay.
Kwa hiyo ni darasa na nashukuru kusema kweli, nashukuru kwa sababu unajua kitu ambacho hukuwahi kukifanya before, alafu ndo unakuja unaanza kukifanya, yana fresh, inakuwa ni kitu kipya. Sasa kujifunza mpaka kufanikiwa, I mean kufika tu hata sehemu fulani hivi ambao unajihisi sasa kwamba sasa hivi hata mimi naweza nikasema yes, ni mtangazaji wa vipindi vya michezo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kusema kweli, kwa sababu hawakuniacha, nilikuwa nao bega kwa bega, haijalishi ukongwe wao, lakini walijua kwamba huyu binti anahitajika kufundishwa ili aweze kusimama na kufikia malengo yake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nawashukuru sana, yeah.
Na katika hao wakongwe, siku umeingia kwenye kipindi ukakutana na hao wakongwe wawili, Maestro na Jemedari na Maulidi na wewe wote mko the same, si ndio hivyo mnaendesha kipindi?
Na Maulid. Yeah. Na Maestro. Ah, ehe.
Yeah, si ndio hivyo?
Labda nilikuwa sijakuelewa. Ehe.
Yani nazungumzia wachambuzi.
Okay. Sawa.
Jemedari pamoja na Maestro umekutana nao asubuhi ofisini. Bosi akataka mmoja ampe majukumu mengine kwenye ile siku ya kazi ili mmoja uingie naye kwenye kipindi.
Mtego afu naijua hiyo.
Una feel comfortable kwenda na nani kwenye kipindi?
Nyie ndio maswali ya kichokozi sana. Kila mmoja na nafasi yake.
Nataka nijue una feel comfortable.
Yaani itakapohitajika kwenda na maestro nitaenda na maestro. Itakapohitajika kwenda na jemedari nitaenda na jemedari.
Haihitajiki, umepewa option.
No, sasa mimi ndo nakujibu kwa aina hiyo. Kwa sababu hilo ni swali la mtego.
Okay.
Yaani hapo nataka niseme alafu sasa baadaye kumbe binti huyu anikubali. Mimi sitaki kuingia kwenye mtego jamani. Alafu hizi clip zenu zinatembea sana.
Unahisi uta feel comfortable kwenda na nani kwenye kipindi? Kwenye kipindi.
Wote wawili mimi na enjoy kufanya nao kazi.
Nataka yani mmoja kishapata emergency.
Hapana, mimi siwezi kuingia kwenye huo mtego. Ndio maana nikakwambia, yani inapohitajika kwenda na jemedari nitaenda na jemedari. Inapohitajika kwenda na maestro, inapohitajika kwenda na Huruma, yani vyovyote vile nitaenda nao. Yeah, by the way, timu inazidi kukua, tuko na Abisai, yeah, tuko na Mkalaboko, Zuberi George.
Okay.
Kwa hiyo yani unajua unapofanya kazi na watu kadri siku zinavyozidi kwenda unajua kabisa huyu hata inapokuja kwenye mipangilio ya story, unajua yani hii story inamfaa mtu fulani. Hii story ukimpa fulani, hapa tunaenda mjini. Inatokea hiyo kwenye kazi zetu.
Na ndo ninachokitaka mimi hicho.
Sasa si ndio hicho ambacho nimekujibu kwamba ikihitajika kwenda na maestro utaenda na maestro, ikihitajika kwenda na jemedari utaenda na jemedari.
Okay.
Yeah. Nimeipunch hiyo.
Na wewe una feel comfortable kwenda na nani?
Sikamati. Na wote wawili. Asante.
Tunu, ni mtangazaji gani au mwandishi gani ambaye alikuwa anasikika kwenye redio au kumuona kwenye TV akakushawishi kuingia kwenye habari?
Mi kila siku wanasema ni Zuhura Yunus kusema ukweli.
Okay.
Yeah, ni Zuhura Yunus.
Kwa nini?
Basi tu, yani ilitokea tu hiyo kwamba nilikuwa namfuatilia sana mpaka nikawa naona kwamba ana vitu yani ambavyo unaweza ukajifunza. Yeah.
Zuhura Yunus.
Mbali na sauti, mbali na mpangilio wa maneno, flow yake na yani kila kitu, yani mtu unakuwa una enjoy tu kumsikiliza na nini. Yeah. Sema sasa hivi si ndo ameachana nayo mambo.
Okay.
Yeah. Hayuko Ikulu.
Hivi ameachana nayo?
No, yani anaendeleza kwa njia nyingine lakini yani sio ile kwamba ya media kama media. Yeah.
Kwa upande wa kiume huku ni nani ambaye ulikuwa unamfuatilia?
Wa kiume bwana, hata usiende mbali. Mtu ambaye nilikuwa nampenda sana. Yani hata ili kumfuatilia kwenye tena sana sana kwenye usomaji wa habari ni Mheshimiwa Godwin Gondwe.
Okay.
Yani yule nilikuwa nikikaa hivi nikimsikiza kwenye taarifa ya habari nina enjoy, nasema okay, kumbe hii ndio inatakiwa iwe hivi, inatakiwa iwe hivyo. Kwa nini mimi mpaka kesho ukiniuliza, yani mimi ndio hivyo. Ni Zuhura Yunus na Godwin Gondwe.
Hivi mtu anamaanisha nini akisema hizi ni habari za kiintelijensia?
Kiintelijensia. Ni habari fulani hivi nyeti, I think.
Habari nyeti.
Yeah, yani zina unyeti fulani hivi, huwezi kuingia kichwa kichwa.
Okay.
Yeah, kwa mtazamo wangu. Nimepatia, mbona sasa useme?
Mimi nimeuliza swali hili nijue.
Ah, wewe hujui. Ah, okay.
Hey, nimeuliza
Basi tutajibiwa kwenye comments kama kawaida. Ila nimeliweka tu hivyo kwa haraka haraka intelijensia, yes. Yani kunakuwa na utafiti ndani yake, unyeti fulani hivi, yeah.
Hukujiuliza kwa nini Kitenge ameondoka na Mwanaidi kwenda Wasafi na sio Tunu?
Tunarudi pale pale kwenye maisha ya mtu. Kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana mipango yake. Yeah. Na mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna kitu tayari kimeshamsukuma yeye kwenye nafsi yake.
Okay.
Yeah. Sasa kitu ambacho mimi niko nacho, sidhani kama mwingine anaweza kawa nacho. Yeah.
Mwanzo wakati nakuuliza kuhusu elimu na mambo yako mengine, kwenye swala la elimu hapo bado sikupata nini, ndio umesoma hivyo shule ya msingi, sekondari, chuo pale cha habari.
Okay.
Katika masomo yako ushawahi kwenda kupata elimu nje?
Sekondari. Mimi nimesoma Kenya, Nakuru.
Oh, Kenya.
Yeah. Yaani nilianzia Jangwani, nikasoma tu form 1. Nilivyoingia tu form 2, nikahama nikaenda Kenya. Kwa hiyo nikasoma kule form 2, form 3, form 4. Kule wanaishia form 4.
Okay.
Yeah, Eastmo Girls. Ilikuwa tu ni shule ya wanawake watupu. Kwa Kwa hiyo nilivyomaliza ndo nikarudi nikaenda DSJ, yeah, chuo cha uandishi wa habari.
Okay. Okay.
Nisoma pale miaka 3, nilichukua certificate, nikasoma na diploma. Nilivyomaliza nikakaa tena miaka kadhaa, nikaona kwamba natakiwa kuongeza zaidi, ndo nikaenda hapo Tumaini.
Mm.
Nikachukua mass communication, nimesoma pia miaka 3.
Mm.
Ndo nimemaliza mwaka jana.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Kuna Okay.
Nimechukua degree by the way.
Kuna utofauti gani form 4 ya Kenya na hapa ya kwetu?
Anyways, siwezi kuliongelea sana lakini mi babangu ndo alitaka. Alitaka tu nibadilishe.
Na, lakini madaraja ni yale the same tu.
Ni of course kwa sababu ukija huko ukienda kwenye zile equivalent inakuwa ni the same.
Okay.
Ya kubadilisha ule mfumo wa Kenya na Tanzania.
Mm.
Ina line mule mule.
Mm.
Yes. Yani pale pale haiko tofauti. Lakini kila mtu ana mtazamo wake. Kuna mwingine anaona elimu ya Kenya ni bora zaidi kushinda ya Tanzania.
Mm. Mm.
Kuna mwingine anaona bora tu nibaki Tanzania. Yeah, hivyo. Kwa hiyo inategemea tu na matakwa ya mzazi pia.
Okay.
Kutaka mwanae abadilishe hali ya hewa na mfumo pia wa elimu na nini. Basi ndio ilitokea tu hivyo. Yeah.
Mm. Tunu, kuna kipindi fulani hivi sijui ilikuwa ni mwaka gani.
Sorry.
Kuna kipindi fulani hivi ulichaguliwa kwenda kushiriki tuzo zile za Ballon d'Or.
Sikwenda.
Hukwenda?
Zile mimi si nilivote hapa hapa tu lakini kupitia mtandao.
Ah, ile ilikuwa ni hapa hapa tu.
Ile kwa hapa hapa sikwenda.
Yaani basi ile nilijua basi umeondoka.
No, ni hapa hapa.
Story yake behind ikoje?
Mimi nilitafutwa tu.
Eh.
Yaani ni WhatsApp tu, nimetextiwa. Mtu katuma message akanielezea kwamba kuna 1 2 3.
Mm.
Nikamwambia it's okay, hakuna shida. Yeah. Kwa hiyo nijitambulisha pale nini nini, maelekezo fulani ambayo nilikuwa nahitaji kuyafahamu.
Mm.
Nikatumiwa email na mtiririko mzima jinsi ulivyo. Yaani ilikuwa tu ni hivyo.
Mm, okay.
Kwa hiyo mimi tu ndo nikafanya nilichotakiwa kufanya basi. Yeah.
Tuzo za Ballon d'Or ni moja kati ya icon kubwa sana kwenye soka.
Yeah.
Ilikuongezea kitu gani?
Of course ni sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kwa sababu kwanza ukija inakuwa yani ile kwamba mwandishi wa kike kutoka Tanzania.
Mm. Mm.
Sawa, kunakuwa hakuna mwingine kutoka Tanzania, unakuwa ni wewe peke yako ambaye unafanya hivyo.
Yes.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa, lakini pia unakuwa yani ile bado sijakomaa kihivyo kwenye tasnia, lakini nimeonekana, pia ni jambo kubwa.
Mm.
Kwa hiyo nilihisi tu kwamba kile kitendo cha wao tu kunitafuta, tayari kulikuwa kuna kitu ambacho walikiona au kukisikia au vyovyote vile ambavyo wao waliona, ndio maana wakanitafuta.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi niliona ni kitu kikubwa na nilishukuru pia.
Na hukupata wasiwasi kwamba inawezekana ni wakaka wa mjini tu?
Hapana, kwa sababu mtu amejitambulisha kabisa anakotoka, by the way ni Ufaransa.
Mm.
Kajitambulisha kila kitu. Sasa hata ingetokea labda ni mtu tu wa mjini, mimi sidhani kama ingenikosti chochote.
Okay.
Yes, kwa sababu mimi nilichofanya ni kutuma tu kile ambacho nilitakiwa kukifanya.
Mm.
Lakini sio kwamba labda umeshawishiwa, labda si utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hapana. Hata hivyo ningetafuta washauri, ningefuata walionitangulia na kuwauliza na kuwaambia kuna 1 2 3 na nini. Yeah.
Mm.
Kwa sababu mjini hapa matapeli wengi kweli kama ambavyo nasema.
Mm.
Kwa ukiingia kichwa kichwa unaweza ukajuta.
Okay. Ukiachilia mbali watu kukujua kupitia TV na redio, lakini watu wanakufuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, na katika kukufuatilia huko ikawa imeongeza chachu. Nakumbuka miaka miwili nyuma imepita, sijui mmoja, wakati Simba inatafuta afisa habari, ulikuwa unahusishwa sana kwenda kuwa afisa habari wa Simba.
Mimi na uafisa habari wapi na nimetoka kama mazuri, eh?
Mchakato uligoma wapi?
Mimi sikuwahi kuambiwa kuhusiana na hiyo issue.
Mchakato uligoma wapi?
Mimi hata sijui ilitokea wapi. Na sikuwahi kuiona.
Hukuwahi?
Mbona mimi sikuwahi kuiona kokote? Labda kama watu walikuwa wanaongea mimi sikuwahi kujua.
Mimi nilipata sehemu kitu wakwambia kabisa huyu amekizi vigezo vya kuwa afisa habari,
Mimi sikuwahi kuambiwa chochote kusema kweli. Na mimi wala sikuwahi kujihusisha na hayo mambo.
au kwa sababu wewe ni mwananchi.
Yeah. Maswali ya kichokozi yameshaanza. Amna bwana. Mtu unajua mitandaoni huko kuna vitu vingi sana.
Okay.
Yaani sasa hivi ukisema akili yako uipeleke mtandaoni, we utapata stress. Unaweza hata ukapotea.
Okay.
Yeah, lakini ukichukulia tu kama mitandao kuna aina tofauti ya watu wako pale. Mtu anaweza tu akaibua kitu chake na kikaenda. Huwezi kumzuia mtu. By the way, huwezi kumzuia mtu.
Tumeona wakina Dominic Salamba wakipiga kura kupiga klabu zao. Tumeona wakina Jemedari Said wakihusishwa kwenye klabu hizo mbili. Unafikiri uzito unakuwa ni nini kwa mwandishi wa habari au mtangazaji kujiweka hadharani kwamba bwana, mimi bwana ni mnyama bwana, au mimi ni mwananchi?
Mwananchi.
Yaani mnaikwepa sana hii.
Mimi sijawahi kusema kwanza hadharani. Kwenye hizi zetu sijui mimi sijui Yanga, sijui mimi Simba, sijui mimi nani.
Ugumu unakuia wapi?
Mimi timu yangu ya Tanga Coast.
Ugumu unakuia wapi kusema wewe ni mnyama au mwananchi?
No, sikutaka tu by the way, yani mpira bwana wa Tanzania jinsi ulivyo, watu wanaenda na upepo, unajua. Yaani hata kama mtu hauna mapenzi na hizo timu, utahusishwa tu kwa sababu tu uko kwenye hiyo tasnia. Yeah. Kwa hiyo sio dhambi kuwa na mapenzi na hizi timu, na pia sio dhambi kama huzipendi hizi timu, watu waelewe. Lakini mtu atakwambia ni lazima. Yaani kama uko Simba utakuwa tu Yanga. Yaani imeshakuwa ni kama lazima kwa sababu tu iko enzi na enzi.
Okay.
Lakini mimi sidhani kama iko hivi. Kuna mtu sasa hivi unaweza ukamwambia kuhusu Simba, ah, wewe vipi? Yaani Simba ndo nini yani? Na sio kwamba haijui, anaijua. Mtu unaweza ukamwambia Yanga, Yanga ndo kitu gani? Hivyo sio kwamba haijui Yanga, anaijua, lakini sio lazima upende hizi timu mbili, ila tu mpira wetu wa Tanzania ndo unataka hivyo, au ndo mpira uko hivyo kiujumla, kwamba kuna zile tu timu ambazo zitakuwa na mashabiki wengi. Yaani mtu ukisema mimi Manchester United, mtu sasa hivi ukimwambia mimi Man City anakuambia uongo, umetoka Man U ndio umeenda kuishabikia Man City, labda kutokana na matokeo mabaya. Mtu sasa hivi sio kwamba hakuna mashabiki wa Spurs Tanzania, lakini mtu ukimwambia mimi ni Tottenham Hotspur anakuambia uongo. Wewe kama sio Arsenal inayofanya vibaya basi Chelsea mbovu kabisa, au Liverpool kwa sababu inajitafuta. Yaani hivyo kila mtu ataongea la kwake. Kwa hiyo ni sawa sawa na Simba na Yanga.
Okay.
Kwa hiyo watu waelewe tu hivyo kwamba kuwa na mapenzi na hizi timu mbili sio dhambi.
Kusingekuwa na huo upepo, ulikuwa unatamani kabisa kujitangaza wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Coastal Union ya Tanga. Mimi si nimetoka Tanga.
Okay.
Yeah, na tupo sasa hivi kimataifa of course. Kwa hiyo naiombea sana timu yangu ifanye vizuri.
Kuna shabiki wa Mtibwa naye pia ni shabiki we.
Sasa ni wao, sio mimi.
Kuna mtu anayetoka, kuna mtu saizi anatoka Morogoro lakini shabiki wa Msimbazi.
Mimi ni shabiki wa Coast na Liverpool. Hizo zinanitosha. Kwanza hizo zenyewe tu kichomi. Hizo tu zenyewe tayari ni kichomi. Alafu mnataka kuniongezea tena haya kina Jobe. Sijui akina Gift Fred.
Haya sasa.
Ah, jamani, mnipumzishe kidogo.
Haya.
Wewe si umeona yaliyotokea sasa hivi watu wananyolewa tu. Hayo ni mapresha ambayo watu wanayapitia kiukweli kiasi cha kwamba mpaka unahisi hivi huyu ni mapenzi tu na Simba, ni mapenzi tu na Yanga au kuna kingine. Kwa hiyo ni mtu anakuwa na mapenzi ambayo amepitiliza. Kwa hiyo mimi hicho kitu sitaki. Na nilivyoingia pia kwenye hii tasnia ndo nikamshukuru Mungu zaidi kwa sababu nimeepukana na hayo mambo. Yaani sitaki kabisa.
Mzee Hassan yeye ni mfuatiliaji sana wa mpira?
Sio sana.
Sio sana. Unavyomwangalia hivi, unavyomwangalia hivi ni mnyama au ni mwananchi?
Unataka kuniingiza huko siingii. Sijawahi kujua kusema kweli.
Unajua kumfuma kabisa, anatazama mpira wa Simba na Yanga.
Yaani mimi yaani hapa sasa watu ndo wakikata hiki. Unaona basi. Kashasema mzee Hassan Shenkome.
Lakini si mzee, sio wewe.
Mzee wangu mimi ni Coast. Tena ile ya mwanzo kabisa mpaka Coast. Coast imeshachukua ubingwa.
Yaani tu unajua umekuwa msemaji wa familia sasa.
Aisee, tubaki na Coast timu yetu ya nyumbani. Hizi Simba na Yanga bwana tuziache. Tuwaachie wenye Simba yao, tuwaachie wenye Yanga yao. Maana huko ni kutafuta tafrani tu ambayo ya mi sitaki shida na watu. Niache.
Bwana, msimu ulioisha jana Yanga ametangaza ubingwa Akiwa na kama michezo miwili mitatu hivi mkononi. Unafikiri Yanga alikuwa amewini sehemu gani kwa hizi timu 15 zilizobaki mpaka akafanikiwa kutangaza ubingwa mapema hivyo?
Wamejipata. Wamejipata kwa sababu kama Simba wao waliweza kufanikiwa na wao pia misimu mitatu, si ndio? Kama sio minne. Walikuwa tu wanatamba sana, alafu wenzao walikuwa wanyonge. Kwa hiyo na wao inawezekana kwa kiasi kikubwa sana kuna vitu walijifunza kutoka kwa wenzao. Unajua watani wa jadi kutoka enzi na enzi, kwa hiyo yani kuna vitu tu yani kwamba ukiteleza tu mimi hapo hapo napandia. Wewe ukipita tu sehemu yani kama umepita vibaya basi mimi nakuja napita vizuri naboresha na yeye maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndo wanavyofanya hawa wakubwa. Kwa hiyo mi naamini tu walijitafuta katika miaka hiyo mitatu ama misimu mitatu wakajipata. Na obviously ni kwenye usajili tu. Unajua unapokuwa na usajili mzuri ukapata wachezaji ambao wanaonesha kitu kikubwa sana kwenye club, lazima utapata mafanikio. Kwa hiyo walijitafuta kiukweli wakajipata, na huwezi kusema tu usajili bila kutaja pia uongozi kiujumla. Kwa hiyo viongozi wengi sana wamepita, kila mmoja na mazuri yake, kila mmoja na alichokifanya kwa klabu ya Yanga. Lakini kwa sasa hivi huwezi kuzunguka, yani utazunguka utafanya yote, lakini mwisho wa siku utakuja utamtaja engineer. Kwa hiyo Engineer Hersi amekuja na kitu cha utofauti sana. Hiyo kuingia front, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwenye mstari ni kitu ambacho pia kimesaidia kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kwamba yeye sio tu kwamba ni kiongozi, lakini anaujua pia mpira. Yaani anafanya kitu ambacho ana uhakika nacho. Kwa hiyo hata mchezaji anapoenda yeye jicho lake anaona kabisa, anajua huyu ni mchezaji mzuri. Hata kama anapata ushauri, let's say labda kuna scout ambao wanafanya hiyo kazi, lakini jicho lake pia na yeye linahusika. Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuja wale wachezaji wana click. Inawezekana walikuwa hawana majina, lakini wamekuja kwenye klabu ambayo imejitafuta, imejipata, wamekuja wameongeza nguvu. Mwisho wa siku ndo Yanga hii hapa ambayo sasa hivi tunaizungumza. Inachukua kila kitu ambacho wao wanataka kukichukua ama kukifanya kwa wakati husika ya.
Okay. Na imekufurahisha kiasi gani Yanga kutoa ubingwa mwaka jana?
Ukisema imenifurahisha sijui unataka niiweke vipi, lakini sisi tunachokitaka soka letu lizidi kukua. Na ushindani uliopo kati ya Simba na Yanga ni ushindani ambao kiukweli unaongeza chachu kubwa sana kwenye soka letu. Yaani hilo hata ukilala usingizini huwezi kulipinga au kulikataa. Kwa hiyo ushindani huu ndio unasababisha mpira wa Tanzania uzungumzwe Afrika ama duniani kote. Kwa hiyo Yanga kuchukua ubingwa, kufanya vizuri, kama sasa hivi usajili unaendelea kuboresha kikosi chao. Unajua wana mashabiki wengi sana. Na mashabiki siku zote bwana wanakuwa wana timu pale ambako inafanya vizuri. Once timu ikifanya vibaya wanakuwa hawaelewi, yani wao wanataka tu ushindi. Kwa hiyo hiyo ni chachu. Ni chachu kwa sababu inaleta hamsha kwenye ligi yetu na soka la Tanzania kiujumla. Lakini pia ukija kwa upande wa Simba kwa miaka hii mfululizo ambao wamesuasua, kiukweli na wao pia watakuwa wamepata kitu. Yaani kitu, kwa sababu kama walitoka misimu mitatu mfululizo wanafanya vizuri, wanaenda kimataifa wanafanya vizuri mpaka hatua ya robo finali, ikawa sasa ni kama mazoea. Simba kufika robo finali ikawa sio story tena. Alafu ukaje sasa ukadrop kwa haraka, watu wakajiuliza imekuwaje. Naamini wao wenyewe wanajua wapi pa kuboresha zaidi ili waweze kufanikiwa, waweze kurudi kwenye mstari. Ndio hiki ambacho tunakiona sasa hivi, wachezaji wanasajiliwa, wale ambao hawakustahili kuwepo ndani ya klabu wametolewa na nini. Kwa hiyo hiyo yote ni ile bado tu unaona kwamba kuna ushindani kwa Simba na Yanga. Azam ndo huyo naye sasa hivi amejitafuta, bado kujipata kwa sababu kwenye ubingwa bado yuko mbali. Sasa akija naye akichukua ubingwa kwa mara nyingine tena, ukiacha ule ubingwa ambao umebaki historia kwao miaka hiyo 2013 14, sasa hivi sasa kwa miaka hii ya kidigitali sasa hivi yani ambako ndio soka limezidi kuchangamka, wakichukua na ubingwa tutasema yes, Azam nao sasa wamerudi mazima. Lakini kwa sasa tutawaangalia pia kwenye mashindano ya kimataifa tuone watafanya kitu gani. Lakini hii yote ni kuendelea tu kulipendezesha soka letu kiujumla na tuwatakie kila la heri. Kwa hiyo kama Simba usajili wanaofanya msimu huu pia hautowasaidia, watarudi tena kwenye drawing board kuona wapi wanatakiwa kurekebisha zaidi. Lakini kwa Yanga wao ndo kama hivyo ambavyo unaona wanaendelea kubakisha wachezaji wao muhimu, wanaongeza pia nguvu. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje.
Okay.
Yeah. Sijui nimejibu swali lako.
Swali langu umelikwepa sana, ila acha nikuache tu hivyo hivyo. Umenichambulia mpira, hujanijibu swali.
Sasa si ndo nimekupa raha ya mpira kiujumla. Yaani unajua sasa unaposema furaha yangu, yani furaha yangu mimi sasa kaisifia sana Yanga, inawezekana labda ana mapenzi na Yanga.
Of course.
Sijui kama unanielewa. Mimi ndo najitahidi kukukwepa huko, lakini unapozungumzia ni raha ya mpira kiujumla.
Okay.
Yaani sasa huwezi kusema eti mimi nachukia Yanga kuchukua ubingwa. Unachukia sasa si itakuwa shida zako.
Okay.
Nachukia labda sijui Simba sijui kufanya hivi. Yaani itakuwa ni shida zako. Azam sijui kaenda kimataifa nachukia, haiwezekani. Kwa hiyo hawa ndo wanaendeleza yani ule ubora tunaotaka kuona kwenye ligi yetu. Sijui ule ushawishi labda amsha amsha zile ndio tunatamani kuziona. Na msimu si unakuja mpya. Tutaona sasa yaliyomo yamo au ndo yale yale mtu anakwambia na jambo langu alafu mwisho wa siku anaishia katikati ya.